Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yako barabara kabisa. Tukiwa tumekuja kupiga stori na mashabiki wa Simba pamoja na Young African kuelekea mchezo mkubwa kabisa unaochezwa hapo kesho. Watu watatoa maoni yao, watatoa tathmini yao juu ya mchezo huo. Pembeni yangu niko na shabiki wa Young African kindakindaki kabisa, shabiki ambaye ana matumaini makubwa na timu yake. Ndugu yangu, mambo vipi?
Ah, safi safi ndugu yangu.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Mbona hujachangamka? Shida nini?
Na nimechangamka ndugu yangu, nimechangamka, niko vizuri tu kabisa yani.
Eh?
Niko vizuri kabisa yani.
Ama una pressure kubwa?
Anajiamini kwa asilimia zote. Nataka niwaonyeshe hawa watu hawa Simba hawa. Yaani nataka wafanye usajili upya kabla dirisha halijaisha, wafanye usajili mwingine. Kisha nataka niwafundishe mpira.
Unataka kuwafundisha mpira?
Tunataka tuwafundishe mpira na waamini kabisa kama hawajasajili vizuri. Kama walisajili kwa ajili ya kumkomoa Yanga, basi bado hawajamkomoa Yanga. Ni kesho sasa nataka nimfundishe ili akasajili upya kabla dirisha halijaisha.
Una sababu gani ya kusema unataka uwafundishe? Kwa maana kwamba kikosi cha Simba ni dhaifu kiasi hicho mpaka unajinasibu unataka kuwafundisha mpira?
Kwa sababu nikiangalia kile kikosi cha Simba jinsi kilivyocheza na Singida, nikiangalia kikosi cha Yanga kilivyocheza na Azam, nikiangalia kwa picha haraka haraka nikitathmini, naamini kabisa Yanga ana uhakika kushinda hata goli nyingi.
Ana uhakika wa kushinda hata goli
Goli nyingi kuanzia tatu na kuendelea.
Ubora wa Simba umeonekana bado. Simba ina nafasi kubwa sana. Kwa nini unazungumzia unataka kuwafundisha wakati tunajua Robertinho mwalimu bora kabisa, namna gani ambavyo anakwenda kuapproach tathmini yake kwenye mchezo wa kesho? Ikumbukwe tu mchezo ambao uliisha Robertinho alikufunga.
Aha, ni kweli alinifunga, lakini alinifunga mimi, yani mimi binafsi nilikuwa alinifunga msimu uliopita, lakini mimi nilicheza mpira wa akili, nilikubali anifunge kwa sababu nilikuwa na malengo kufika mbali kwenye ligi ya shirikisho. Umeelewa? Nikakubali anifunge kwa sababu nilikuwa najua hakika kulibeba likombe ninao sawa, na shirikisho nifikie hatua nzuri. Kwa hiyo sikutaka kucheza ule mpira wa nguvu, nikaona bora niache. Ndio maana nilikubali anifunge, lakini na uhakika sasa hivi mechi inayokuja ya Ngao ya Hisani ya inayochezwa kesho Jumapili, naweka historia nyingine, nataka nimpige tena, mpige goli nyingi.
Mmoja ya mtu mashuhuri kabisa alokuwa akibeba Young African, mshambuliaji hatari Fiston Mayele, atakumbukwa, lakini Fiston Mayele ni mtu ambaye huwa anafanyaga maamuzi ya kuibeba timu. Katika mchezo wa kesho, Fiston Mayele tayari ameshakuwa hayupo katika kikosi. Namna gani klabu ya Yanga itakwenda kumkumbuka juu ya mtu ambaye mwenye maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, Fiston Kalala Mayele? Hiyo kesho mechi kubwa kweli kweli.
Mayele alikuwa ni mchezaji wetu na alikuwa mchezaji mzuri, tutamkumbuka. Lakini kabla Mayele walikuwepo, kabla Mayele na walifanya mazuri zaidi. Sawa, walishapita wengi sana. Wakina Lunyamila walikuwepo pale na wameacha historia. Sawa, amekuja Mayele naye kaacha historia. Kwa hiyo wanakuja na wengine, sawa, na wenyewe ndio waache historia hapa da Young African. Kwa hiyo hilo halina pressure. Mchezaji tumemsajili, tunaamini anakuja kutusaidia au striker mpya.
Kennedy Musonda inaonekana kama anasuasua hivi. Wananchi
Naamini hao watu wawili umewataja wanakuja kufanya mabadiliko. Alafu unabaki unashangaa. Eba ndio wale ambao tulikuwa tunawaona ndani ya hizi mechi mbili. Ila kesho sasa ndio nataka waonyeshe uwezo wao.
Kumbukwe Young African katika mchezo dhidi ya Azam FC tunaona mlikamatwa shati, lakini dakika za mwisho kabisa mmeenda kupindua matokeo. Namna gani hii ina kwamba
Tu Sawa. Na wale tulikuwa tunawasoma kwanza mchezo wao wanakuja kwa style gani, tukaacha kabla kipindi cha kwanza kiishe. Sawa, angalau tukata suluhu. Kipindi cha pili sasa tulikuwa tumeshajua njia za kupeta wafunge vipi. Kwa hiyo maana kipindi cha kwanza tulikuwa tunapelekana, wenyewe wanatupeleka, sisi tunawapeleka. Kipindi cha pili tushawasoma mchezo wote. Sawa, bado kwa tumeshawasoma mchezo wote, ndio tukaanza kuwashambulia, tukawafunga magoli ya haraka haraka mawili, biashara ikawa imeisha.
Backline ya Simba sasa hivi imebadilika. Joshua Onyango hayupo, kuna mtu pale mtu na nusu. Umeona uwezo wake yule.
Huyu jamaa ni wa kawaida sana. Walikuwa hapo kina Gatuso na watu walikuwa wanashinda, walikuwa ni mapande ya watu na watu wanafunga tu.
Hivi unahisi Clement Mzize anaweza kupita kwa yule jamaa?
Clement Mzize kwa jinsi ninavyomwamini, kwa afya aliyokuwa nayo, sawa, na yani nguvu alizokuwa nazo na kile alikuwa nayo, na uhakika wa kupita na tukashinda magoli tu, tukafunga magoli mengi tu.
Kukosekana kwa Skudu katika mchezo wa kesho, nafikiri alipata majeraha dhidi ya Azam FC. Namna gani mwalimu atakwenda kuhitaji hofa ya mchezaji huyo ambaye ama atapatikana? Hii inakwenda kwa timu ya Young African, hususan aliingizwa Crispin Ngushi, lakini hakufanya kitu cha maana na mwisho wa siku mwalimu alimtoa. Namna gani ambavyo mwalimu wa Yanga?
Hivi kukosekana kwa Skudu haimaanishi labda Yanga tutashindwa kushinda, kwa sababu akitoka mtu anaingia mtu. Maana wamesajili wachezaji wawili wawili kila nafasi, wawili wawili, watatu watatu kila nafasi, na kila mmoja ni mzuri. Kwa hiyo alivyokuja ile mechi ya Azam, Skudu ametoka dakika 7 tu kaumia katoka. Tulishinda tukushinda? Sisi tumeshinda. Kwa hiyo sisi tumtegemee.
Mlishinda, lakini mlishinda kwa mbinde mbinde.
Sasa mpira dakika 90. Na ndio maana nimekuambia hali halisi, nimekuambia hapo mwanzo. Ndani ya kipindi cha kwanza tuliwacha kwanza tuwasome mchezo wao madogo. Kipindi cha pili tukasema ngoja tukafanya sasa maamuzi sasa kushinda. Umeelewa?
Tunaona mchezaji ambaye katika timu wazungumziwi Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye kama anatengwa ndiye alienda kuwabeba.
Aziz Ki yule fundi, yaani yule ni fundi wa dunia. Yaani yule naamini sasa kesho nataka aanze kuonesha uwezo wake sasa, kama mimi ninajua mpira. Sawa, kesho ndio utakuja kumuona sasa Aziz Ki.
Usajili wa Simba lakini ni usajili mkubwa amefanya, tunaona pila na walipiga.
Ah, ule usajili ni wa kawaida sana. Ule usajili uliofanya Ule Fabrice Ngoma ile pancha tu lile alina kazi lile.
Fabrice Ngoma.
Yaani ukilitekenya tu kidogo tali chali cha mende.
Golini kuna Ally Salum.
Ally Salum wa kawaida sana. Wa kawaida mno. Alikutana na watoto wadogo akashindwa kumfunga. Sasa ngoja tukutane naye sasa kuanzia kesho hiyo, uone tutakavyomtoboa.
Yes, huyo ni shabiki wa Young African.